Ehe. Tena kwa mara nyingine nimerejea tena. Jana nilikuonyesha maandalizi ya saidi ya shamba ekari 10. Jana nilikuwa nakuonyesha kwamba maandalizi ya shamba ekari 10, manake shamba lilikuwa limelimwa tayari kwa ajili ya kupandwa mbegu. Lakini siku ya leo, kwa hii video ya leo nakuleteni habari njema kwamba Turkana kumbe pia tuko na uwezo wa kukuza chakula. Ehe, hii ni Turkana, hapa ni Turkana, na hili shamba ni shamba la mwalimu kitaaluma. Mwalimu kitaaluma, kwa Kiingereza wanasema kwamba teacher by profession, na kwamba mwalimu huyu anajulikana kama vile William Samal Etubon. William Samal Etubon ni mwalimu ambaye ako na ukulima ndani yake. Angalia, najaribu kukupitisha pitisha tu. Hii ni mahindi. Angalia, angalia inakuja double double. A teacher by profession. Mwalimu kitaaluma lakini ukulima iko ndani yake. Na kupitia juhudi zake za kilimo, manake kupitia hiki chakula nacho kipanda ama anasaidia watu. Watu wakaja wakaona kwamba da, kumbe watu kama ndio tunawahitaji. Wakulima kama ndio tunawahitaji. So baadaye akachaguliwa kuwa MCA Katilu Ward. William Samoei Etubon akachaguliwa kuwa MCA Katilu Ward. Na vile alifika kwa bunge, Waswahili wanasema kwamba kila jogoo anajulikana kwa kilemba chake. Waswahili wanasema kwamba kila jogoo hujulikana kwa kilemba chake, na kwa sababu wengi walikuwa wanamtambua kama mkulima, wengi walikuwa wanamtambua kama mkulima. Kufika bungeni pale wakampatia kuwa mwenyekiti wa kilimo, agricultural committee chairperson. Imagine mwalimu unaenda unasomea mwalimu, lakini baadaye kumbe Mungu naye pia ni ule mzee akisema kwamba wewe utakuwa mtu fulani na wewe utakuwa mtu fulani. Jamaa baada ya kuchaguliwa kuwa MCA, kufika bungeni pale akapewa kuwa chairperson Agriculture Committee kwa Turkana County Assembly. Na hii ndio kazi ambayo anafanya. Hii ndio kazi ambayo anafanya. Umeona hii ni shamba ekari 20, zaidi ya ekari 20 by the way, si ati ekari 20 zaidi. Maanake ukiangalia kule upande ule mwingine, ukiangalia ile side ile nyingine, na pia utaona kwamba kuna shamba ingine ambayo iko huko ndani ambayo limeiva. Hii ni sehemu nyingine. Huko ni I'm told kwamba kule ni ekari 10. Hapa ni hii hapa hivi ni hekari 20. Ukiangalia, angalia, angalia. Mambo ni double double, mambo ni double double. Ninaona kwamba mambo ni double double. Na huyu MCA, ndugu mtazamaji, ni kwamba vile alipandishwa kuwa oya ndugu yangu ni aje? Hebu kuja kidogo. Wewe unafanya kazi hapa na wewe unaonaje kwamba saizi mmetumia muda gani kupanda? Kwa sababu naona kwamba mmefanya hii kazi na naona kwamba mmefanya kazi mzuri. Ambia msikilizaji ama mtazamaji wako kwamba viongozi kama hawa mnataka wafanye nini? Huyu ni kati ya wa kufanya kazi, wanafanya kazi. Unaona hata anamuita mwalimu kwa sababu Naona anamuita kwa sababu na pia akili yake iko kalakala.
Akili yake iko kazini.
Ameniambia kwa Kiturkana kwamba anaelekea kwa kasi fulani. Ndugu msikilizaji, this is how is it. Na mwanaume mwenyewe ndio huyo hapa. Mwenyewe ndio huyu. Umeona mwenyewe anakuja kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Mambo ni kalakala. Mtu anasema kwamba mambo ni kalakala. Angalia. Angalia, angalia. Turkana kumbe tuko na uwezo. Turkana kumbe tuko na uwezo. Sasa shida ni kwamba sijui shida inaweza kuwa wapi. Sijui inaweza kuwa wapi. Hebu nikuonyeshe kwamba sehemu hii, sehemu nyingine ya mahindi hapa ni karibu inaivya, lakini let me take you to another side. Wacha nikupeleke katika hii upande huu mwingine. I'm told it is 20 acres hii part huku. Ukiona kwamba imekuwa ikinyunyisiwa maji. I'm taking you to the other side. Na kupeleka ule upande mwingine. Hii ni gate ya hiyo sehemu ya pili. Hapa hivi ukiona kwamba tunaingia huko kwingine. Hapa hey. Hapa sasa iko tayari kuvunwa. Hapa iko tayari kuvunwa, hapa iko tayari kuvunwa. Mambo ni kalakala, mambo ni kalakala. Ehe, hapa tayari kumbe mambo ilishia huku upande huu mwingine. Hebu nimuulize maswali kidogo. Mheshimiwa, hujambo lakini? Naona kwamba
Jambo bwana.
Naona uko katika shughuli ya kikazi.
Niko kazini, kama ingekuwa wewe singekuwa. Niko na muda mfupi sana.
Ni kama kuna vile kuna yani hautaki watu wajue makucha penye yanafikia.
Hapana, hapa ni mambo yangu nimekuwa nikiyafanya tangu nikiwa mwalimu. Sasa miaka 15. Kwa hivyo hakuna jambo fiche hapa. Watu wa ward yangu wanajua chenye huwa nafanya. Na wengi hata majirani hapa nimewasaidia. Kwa hivyo haya ni mambo yangu ya kawaida. Ni ile tu wakati niko na nafasi kidogo kutoka kuhudumia wananchi, huwa nakimbia katika shamba hili na shamba lingine. Na niko na shamba lingine eka 30 upande ule mwingine, tractor saa hizi inalima. Kwa hivyo pengine ufanye haraka uniulize yale.
Labda mimi nataka kujua baadaye, pia msikilizaji ama pia mtazamaji pia anaweza taka kujua kwamba kwa mara nyingi wanasiasa huwa wanaogopa kuingia kufanya kazi ya shamba ya ukulima, na mimi naona kwamba umenionyesha zaidi ya ekari 20 pale kwamba mahindi karibu inaiva, na hapa ninaona kwamba tayari mahindi hapa hivi iko tayari kwa kuvunwa. Siri ni gani haswa? Na kwa mara nyingi ukijua kwamba Turkana County kwa mara nyingi inaaminika kwamba ni eneo kame. It is azali ile kwamba tuweze kulima, kuna ile dhana kwamba watu wanategemea chakula cha misaada. Siri ni gani, mheshimiwa?
Siri ni kupenda kilimo. Mimi tangu nikiwa mtoto mdogo nimelelewa nikifanya kilimo. Baba yangu, mama yangu ni wakulima sana mashuhuri hapa. Licha ya kuwa amezeeka, baba yangu huwa anang'ang'ana, nataka hata kurukia kwa gari langu nimlete kwa shamba. Sasa wakati mwingine huwa namleta tu aangalie, lakini ana moyo wa kilimo ila hana nguvu. Kwa hivyo mimi nilizoea kilimo tangu nikiwa mtoto mdogo, kabla sijaenda katika shule ya chekechea, nikiwa primary, secondary, hata chuo cha walimu, hata nikifanya kazi, mimi nimekuwa mkulima. Mara nyingi huwa natamani hata ningekuwa na shamba karibu na penye nafanya kazi katika eneo la bunge. Kwa hiyo ni kitu kilicho katika damu yangu, ni mazoea. Unajua hata Biblia inasema mfunze mtoto njia impasavyo kufuata, na hata atakapokuwa mtu mzima hataiacha. Kwa hivyo mimi nilifunzwa kilimo nikiwa mtoto mdogo. Unajua wakati mwingine huwa tunaambiwa samaki mkunje Angali mbichi.
angali mbichi.
Kwa hivyo wazazi wangu walinikunja nikiwa mbichi, nikazoea shamba. Kwa hivyo mimi kila wikendi mimi huwa ninang'ang'ana Ijumaa hata niwe na masaa 2 nifike kwenye hili shamba. Jumapili yote hayo ndio majukumu yangu nikichanganya na yale mengine.
Umeniambia kwamba wewe ni, na bila shaka ni kweli nimethibitisha kwamba wewe ni mwenyekiti wa kilimo katika bunge la kaunti ya Turkana. Ni mikakati gani ama ni hatua gani ambayo mumechukua kama mwenyekiti kwamba kuhakikisha kwamba pia maeneo mengine ya kaunti ya Turkana iko sawa na hapa? Wewe kama mwenyekiti, ni mikakati gani ambayo umeweka angalau ama ni ushirikiano gani ambao umeweka na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba pia maeneo mengine ya kaunti ya Turkana pia inapata chakula na tuweze kupunguza utegemezi wa chakula cha misaada?
Tumekuwa miaka 2 sasa katika bunge hilo letu la Turkana, na mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati la kilimo, uvuvi na mifugo. Mimi pia huwa nakuwa katika kamati ya bajeti. Serikali ya kaunti hii kuna vile imeng'ang'ana kuwekeza pesa katika miradi ya kilimo. Njia moja ni kwa mgao uliopeanwa kwa department ya agriculture umeongezeka. Na kwa sababu hiyo unapata kuwa department ya agriculture inashughulika irrigation schemes kama vile Morulem, kama vile Katilu. Hizi irrigation schemes zile 16 kubwa katika kaunti, kuna vile serikali ya kaunti imeingiza pesa huko. Kwa mfano hapa Katilu juzi tulifanya milioni 15 kusaidia blocks Q1 mpaka Q4. Kwa hivyo moja, serikali ya kaunti kupitia katika kamati yetu ya agriculture inang'ang'ana, sisi huwa tunang'ang'ana kuhakikisha kuwa kuna mgao umeenda kwa kilimo, that is agriculture directly, unyunyuziaji wa mashamba, that is irrigation, kwa mifugo, kwa mfano chanjo na mambo ya kufanya namna gani wale walioibiwa mifugo.
Kwa King'eng'e tunaita restocking.
Restocking, lakini in the real sense ni kama ile kitu inaitwa kama insurance. Sawa, kuwarudishia mifugo walioibiwa. Kwa hivyo pesa nyingi zimewekwa katika kuwanunulia wale waliopoteza mifugo kupitia kwa wizi ama kiangazi, kuwanunulia mifugo. Juzi katika hii wadi ilifanywa Kakitan Kori ambayo ni Kanaodon, imepangiwa kufanywa Lokapel, imepangiwa kufanywa Katilu Village Unit, ilifanywa pia Kalemngorok Village Unit. Hiyo ndio kazi ya county, lakini sisi kama wale tunaopanga mikakati hiyo, sisi tunapanga na inatekelezwa na executive. Kwa hivyo hicho ndio kitu kimoja. Upande ule wa bahari pia kuna vile hiyo kamati yetu imeshughulikia kupitia kwa department. Lakini tukiongea upande huu, upande wa kilimo, ninajua irrigation schemes kama vile Nakwamoru imeshughulikiwa. Pia jambo lingine ni kuwa partners, wahisani wanaopitia kwa county government pia wamesupport, kama World Food Program wamesupport mambo ya kilimo, kama tuko na shirika linaitwa Nawiri. Nawiri imefanya kazi nzuri sana katika sehemu hizi, na tuko tu na washirika wanaofanya kazi hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio shukurani yetu moja, kuwa mimi kama chairman wa kamati ya kilimo, ninaona miaka hii miwili kazi inayofanyika kupitia kwa county government na kupitia kwa wahisani ni nyingi kuliko miaka ile mingine. Kwa hivyo kuna mipango hiyo. Pia kuna mashirika ya kitaifa kama vile Kenya Seed Company. Kenya Seed Company imechukua wakulima fulani, kama pia mimi nimejisajili kama mkulima, kama yule anayekuza mbegu. Unajua hizi mbegu ni DH04. Tumekuza, tuko na mkataba na Kenya Seed Company. Mimi ninakuza, nitakapovuna watanunua kwa bei nzuri, na hizo mbegu watarudisha tena baadaye kuuzia sehemu nyingi Kenya. Kwa hivyo wakati huu, hizi eka 20 niliamua kupanda chenye kinaitwa seed maize. Lakini wakati unaofuata mimi nitapanda chakula cha kawaida.
So, je, kuna mikando na je, ni mahindi pekee unapanda ama pia kuna vile vyakula vingine pia?
Kama unaweza ona, kama unaweza angazia kamera yako, unaweza angalia sehemu ile, unaona hii miti, niko na paipai nyingi hapa.
Ehe, naona paipai.
Hata sina soko. Niko na miwa upande ule mwingine. Niko na ndizi pia upande huo. Na niko na maembe. Niko na maembe upande huo. Na pia ndani hapa nimepanda mihogo, nimepanda pia viazi vitamu. Pengine tungetembea uende uangalie. So, na sijui itakuchukua muda gani. Mita 800.
Umesema eti kutoka wapi?
Kutoka sehemu moja mpaka mtoni penye natoa maji ni mita 800. Kutoka huko mpaka penye tuko hapa, hii ni mita 600.
Bila shaka itabidi nimekuuliza swali. Haya mashamba unanyunyizia vipi maji?
Mashamba haya, kuja hapa juu. Mashamba haya, niko na mashamba mawili hapa. Haya mashamba ninanyunyizia maji kupitia kwa pipe. Nimenunua generator ya kutumia petroli, na nimenunua pia generator mbili zinazotumia miali ya jua, solar pumps. Alafu nimefanya mambo ya mapipe. Pipe mita 800 upande moja na pia mita 800 upande huu mwingine. Kwa hivyo nikitumia miali ya jua na solar panels, maji hayo yananyunyuzia, nimeweka laini yenye inaenda mpaka kwa lile shamba. Nikitumia pia wakati mwingine generator, tuko na tangi huko, unaweza onyesha.
Ehe, nimeona, nimeona.
Niko na tangi huko ya lita 10,000.
Ile tanki ya white ile.
Hiyo tangi. Kwa hivyo nimejengea jinsi na kuhakikisha. Kwa hivyo maji huwa yanapandia yanaingia kwa hilo tangi, alafu ndio yaende kunyunyuzia upande mwingine wa shamba.
So hili shamba naona kwamba watu wanavuna.
Sasa saa hizi unaona mahindi yanayovunwa ni yale ya kiume. Mahindi hapa hupandwa ya kike na ya kiume. Hivyo ndivyo wanasayansi wa Kenya Seed huwa wanataka. Kwa hivyo, kwa sababu tunafanya kile kitu kinaitwa controlled pollination. Na tunahakikisha chenye tunapanda hapa ni yale mahindi ya mbegu. Hatuwezi yapanda mahindi yale ya chakula karibu na mahindi ya mbegu. Isipokuwa pengine tunaweza amua tu wakati ya mbegu yameenda sana ndio tupande yale mengine, lakini kwa matokeo bora zaidi tunahakikisha tunapanda aina moja ya mbegu. Kwa hivyo hiyo ndio tunayoifanya hapa. Kwa hivyo maji yanayotoka huko tunatumia pump ya generator ya petroli na nyingine ya miali ya jua. Shamba langu lile lingine lililo huko ninatumia maji kutoka kwa mto.
Direct.
Nimechimba, nimetumia watu wangu, hawa wafanyikazi wangu ni wafanyikazi 10 na nimekuwa na wao tangu mwaka wa 2016.
Bila shaka umewaajiri na permanent basis kwa labda kwa lugha nyingine.
Sasa ni majamaa wangu tumekuwa nao miaka hiyo yote. Kwa hivyo upande ule wakimaliza hapa lile shamba wanaenda kufungua ule mtaro wa kutoa maji kwa mto kama mita 600 ndio ifikie kwa shamba. Yeah.
So ndugu mtazamaji, hivi ndivyo vile mambo ilivyo. Wewe mwenyewe ujitazamie. Wewe mwenyewe ujitazamie. Najua kwa mara nyingi, labda mheshimiwa, kabla hujaenda, labda swali ambalo nimeenda kuuliza kwamba wengi wanasema kwamba umekuwa ukiwapa watu chakula. Wanasema kwamba umekuwa ukiwapa watu chakula cha misaada, na utuambie, so kwa kifupi tu namaanisha kwamba kupitia mashamba yako chakula chako chote huwa chenye huwa unapatia watu wanatoka hapa.
Eka 20 inanitolea gunia 600 ya kilo 90 ikija vizuri. Ama gunia 1200 ya kilo 45. Hizo gunia mimi niliazimia kwa sababu nilizoea hii kazi ya kusaidia watu. Kuna mara kadhaa nimefikiria pengine si nijitajirisha bwana niuze, lakini naona siwezi. Kwa sababu mara nyingi hata haya mahindi niko na mashine ya kupepeta. Nikiyapeleka katika store yangu mahali pa kupepeta, majirani huwa wanakuja na mifuko. Unajua hii ni sehemu kame, watu wakongwe hawana mahali pengine pa kupata chakula. Hawezi enda kulima. Walioajiriwa kazi katika sehemu hii ni wachache. Watu wengi wananufaika kwa mifugo, lakini pia mifugo walihamishwa na majirani, na pia mifugo hao waliobaki wanaishi mbali mbali na hii. Kwa hivyo chakula hiki sikumbuki wakati hata niliuza, huwa ninapanda kidogo ndio kinaenda kwa familia yangu. Kidogo, hata nikipeleka gunia 10 huwa hatumalizi, kwa sababu baada ya kugawia watu kuna wale ambao utawaonea huruma tena uende kwa store muombe mama kile kidogo ulichompatia uende wagawie. Kwa hivyo chakula chenye huwa nasaidia watu mara nyingi huwa kinatoka hapa. Ukiwa na gunia 1200, Mungu akikujalia, hata kama ingekuwa bei ya kuuza, hata ungeuza kwa 2000, unajua hiyo ni shilingi 2,400,000. Lakini huwa naona heri niwasaidie watu wakila hata kwa siku 5 ni afadhali. Kwa hivyo chakula kingi chenye huwa nawasaidia watu huwa kinatoka katika hili shamba, katika hilo shamba na lile shamba lingine. Lakini kuna wakati pia ninajinyima nawanunulia chakula. Sasa wakati wa El Nino nilipata hasara sana, ama wakati maji yanakosa kwa mto. Kwa hivyo chakula kingi chenye napeana mahindi kutoka katika mashamba yangu.
Nataka uweze kuzungumzia wale watu ambao huwa wanaamini kwamba Turkana kwamba hatuwezi kabisa, kwamba Turkana kwamba watu wanategemea tu chakula cha misaada, Turkana hawezi. Kindly speak to them, wazungumzie. Je, Turkana tunaweza lima? Turkana tunaweza toa chakula? Speak to them.
Aliye na macho aambiwi tazama.
Bila shaka.
Hapa ni Turkana na hapa ni Katilu. Unaweza hata enda kwa Google Maps usearch Katilu ni wapi. Tuko na mto hapa mita 600. Tunatumia maji ya huo mto kunyunyuzia mashamba. Hata irrigation scheme yetu ambayo ni kilomita 5 kutoka hapa, tunatumia maji kutoka kwa mto tunanyunyuzia mashamba. Shamba lile langu lililo upande ule kama kilomita 600 hivi, pia tunatumia maji ya mto. Kwa hivyo Turkana ni hivi. Ukienda hata Morlem irrigation scheme, uende Naipa irrigation scheme, uende na Kuamoru, kilimo kiko. Chenye kinatusumbua tu wakati mwingine ni ukosefu wa pesa pengine wa kuhakikisha kilimo kimepanuliwa, ama ukosefu wa usalama, kwa sababu sehemu nyingi katika mto huu wa Turkana majirani zetu kutoka upande ule mwingine wa West Pokot wanatusumbua. Lakini Turkana si kilimo ndio hiki. Nani anaweza jua hii mahindi kama imetoka hapa ama imetoka Trans Nzoia? Kwanza ningekupeleka yale mahindi hayajakauka huko uone. Haya, paipai hapa, hata kuja nikuonyeshe paipai hapa size ya kichwa cha mtu. Alafu niambie kama inatoka Turkana ama.
Manake watu wengi wanasema kwamba Turkana huko ni chakula tu cha misaada, chakula kinachangwa, wapelekewe maskini, watu wanakufa njaa. Kumbe Turkana tuko na uwezo ya kutoa chakula.
Turkana tuko na uwezo wa kutoa chakula bora. Angalia paipai kama hii. Angalia paipai kama hii. Haijaiva. Hii ni paipai, hapa ni Turkana. Hapa ni Turkana, hapa miti inayomea hapa ni ile ya Turkana. Kwa hivyo Turkana chenye tunahitaji ni misaada ya mbegu, pembejeo na chakula cha kusaidia watu kulima. Kwa hivyo wakulima wetu, wahisani wakija, serikali kuu ingetuongezea hata pesa. Serikali kuu ingetuongezea pesa, county government ya Turkana ingekuwa na pesa nyingi. Niko sure county government ingehakikisha kuwa kilimo kimepanuka. Lakini mimi nikiwa katika kamati ya agriculture na kamati ya bajeti, pesa zenye huwa tunatumiwa, wengine wanaweza ona ni nyingi, lakini ni kidogo kwa sababu tuko na shida nyingi. Tuko na shida kwa afya, tuko na shida kwa mambo ya shule, tuko na shida kwa mambo ya wafanyikazi. Hizo area zote zinahitaji pesa. Kwa hivyo hata ukipewa bilioni 14, hizo bilioni 14 ni kidogo sana, ni tone katika bahari mzima. Kwa hivyo kama tungekuwa tuna uwezo wa kupata msaada, kuongezewa pesa, washirika wengi waje, kama vile Nawiri inang'ang'ana upande mwingine, World Food Program inang'ang'ana upande mwingine, na tutakuwa na chakula kingi. Alafu pia tuwe na uwezo wa kutumia maji ya Ziwa Turkana, tuwe na uwezo wa kutumia haya maji mengi yenye huwa yanaleta mafuriko. Kwa hivyo tu tuko na moyo, tuko na azma ya kuhakikisha kuwa Turkana inakuza chakula chake, lakini nguvu ndio kaunti inaweza kuwa haina, kwa sababu zile pesa zinapatikana ni chache, haziwezi enda zote.
Mheshimiwa, tunapomalizia malizia, labda tuambie kwamba uko na azma ya kuweza kuliongoza Turkana Kusini mzima, haswa katika kile kinyang'anyiro cha ubunge mwaka 2027. Ni nini haswa kulingana na wewe unaona kwamba utakapochukua hiyo hatamu ya uongozi kama mbunge wa Turkana Kusini, unasema kwamba kitakuwa jambo la kwanza kwako wewe kuweza kulirekebisha na kuhakikisha kwamba linaimarika?
Jambo la kwanza nitahakikisha nimeng'ang'ania mambo ya utulivu, utovu wa usalama. Utovu wa usalama, tuko hapa kuhakikisha mikakati ya kufanya amani na majirani, kuhakikisha pia NPR wengi tumewapata. Hao NPR wawe katika sehemu ya mpaka kati yetu na wale majirani zetu. Tukihakikisha tuko na usalama, ninajua kuwa hatua nyingine itakuwa kuzalisha chakula kwa wingi, chakula kupitia kwa mifugo, chakula kupitia kwa kilimo. Kwa hivyo hatua yangu nyingine ni kuhakikisha kuwa nimetafuta wahisani, nimesaidia vikundi vya wakulima, vikundi vya wafugaji, ili tuhakikishe tumekuza chakula cha kutosha katika eneo la Turkana Kusini. Mifugo wanalishwa vyema kupitia misaada kwa vikundi, alafu ndio tuwe na chakula cha kutosha, nyama, na hiyo nyama pia iuzwe, ngozi iuzwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo la pili nimesema kuhakikisha kuwa tuko na uzalishaji. Ninajua haya mambo ni ya county government, lakini pia national government kuna vile huwa inaingilia kilimo. Kwa mfano, kuhakikisha kuwa NIA, National Irrigation Authority, imeongezewa pesa. Nifanye uhusiano mzuri na NIA, nifanye uhusiano mzuri na haya mashirika ili kilimo area hii yote ipanuliwe, ili watu wetu wengi wawe katika kilimo. Na pia kupitia kwa NIA nihakikishe kuwa wale wanaofuga mifugo wamepandiwa nyasi. Kwa hivyo tutakuwa tumezalisha chakula cha mifugo, tumezalisha chakula cha wanadamu, na hiyo yote itakuwa sawa kama tumeweka mambo ya nini? Ya usalama. Jambo lingine ni kuhakikisha kuwa watoto wetu wanasomeshwa. Mimi kulingana na ndoto yangu, nimejaribu kwa hii ya ward, zile pesa tunapata, nimetumia ile kamati niliyo nayo, kamati ya county government ya watu sita, lakini tumeng'ang'ana, tumeona kuwa tumefanya usawa. Watoto wote hawajalipiwa, lakini wengi wamelipiwa, na karibu kila kijiji kuna watoto wale waliolipiwa. Miaka iliyopita ilikuwa vigumu vijiji vingine vya ndani kama vile Kanaodon watoto kulipiwa pesa. Kwa hivyo tukiwa na mgao ule wa CDF wa pesa za elimu, mi najua watoto wengi tutahakikisha, sio wa matajiri peke yao, wa matajiri, wa maskini wote wameenda katika shule. Na pia kitu kingine ni kuwa nitaongea na nitahakikisha pia tumeng'ang'ana, tumekuwa na vile vyuo vya kifundi vya kiwango vya kitaifa katika sehemu hii yetu ya Turkana South, ili vijana wetu ambao hawangeweza kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa fedha ama mambo mengine, wanafanya kozi za ufundi wenye Tawaletea wao wenyewe pesa. Alafu pia kitu kingine chenye mimi napanga kufanya ni kuhakikisha kuwa tumeongeza ajira. Kwa sababu tukisaidia vikundi vya kina mama, vijana, wakulima, wafungue pia cooperative societies ambayo ni kazi ya county government, lakini mimi naweza kuwasaidia kwa njia moja hadi nyingine kwa mafunzo ili wawe na cooperative societies, wakianza biashara zao kama za kilimo, kama za vikundi za kina mama, watoto, vijana wengi wataajiriwa.
Safi. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo hali halisi vile ilivyo. Saizi mambo ni kalakala. Mambo ukiona kwamba hiki chakula kiko tayari. Na ametuambia kwamba Turkana tuko na uwezo. Turkana tuko na uwezo ya kuweza kukuza chakula chetu wenyewe. Na kwa video hii nimekuonesha, jana nilikuonesha shamba kikiwa kinatayarishwa, imelimwa katika video ile ya jana. So utaenda kwa TikTok yangu ama Facebook account yangu, tafuta Kamar George. Ukifika pale utapata hiyo video pale uweze kuangalia vile mambo ilivyo. Na leo katika video hii nimekuletea jinsi vile chakula kimetayarishwa. Tuko hii ni katika sehemu yake, sehemu nyingine ya shamba lake. Hii ni kipande kingine cha shamba. Penye tumetoka mahali penye chakula bado kinaendelea kukuzwa pale ni zaidi ya miaka 20. Alafu hapa hivi ni zaidi ya eka 10, ndugu mtazamaji. Mwenyewe tuko naye hapa shambani. Mwalimu kutoka kwa walimu ako na roho ya ukulima ndani yake. Ukiona kwamba yuko na roho ya ukulima, na baada ya watu kuona kwamba huyu naye pia tukimchagua naye anaweza tupeleka mahali, na baada ya hapo wakamchagua kuwa MCA. Baada ya kumchagua MCA Katilu Ward, angalia, angalia. Tayari unaona, ukiangalia, hii iko tayari, iko safi, iko safi, iko safi. Angalia mahindi imeiva, imekauka, tayari kuvunwa. Watu kuona kwamba huyu jamaa anaweza kutupeleka mahali bana. Tukicheza cheza hivi tunaweza kosa viongozi kama hawa. Angalia shamba ni kubwa, usifikirie kama ati oh, sijui ati ni vipi, propaganda nini. Shamba lenyewe ni kubwa. Wakamchagua kuwa MCA. Baada ya kumchagua kuwa MCA, kufika kule kwa bunge, mambo ilikuwa live live. Wale kuna MCAs wengine wakasema, "Hey, wewe mahali penye umetoka umepanda mahindi ya kutosha. Kuwa chairman agricultural committee." Wakampatia kuwa agricultural committee chairperson. Na pia wakamfanya kuwa majority chief whip. So saa hii jamaa anafanya mambo kama example. Unaona? Anafanya mambo kwa mfano. Na umesikia kwamba kama kuna bills ambazo ameweza kuwasilisha kwa bunge la kaunti ya Turkana ambalo inasaidia sana kwa mambo na agriculture. Kuna ile bills ambayo inamwezesha mkulima kuweza kupata mbegu, na pia amesema kama vile umesikia, amesema kwamba kama county government kuna zile pesa ambazo ameweka kwa kilimo na ambayo anatoa wito kwa serikali kuu na zile za county kuhakikisha kwamba watu wanapata zile, anahakikisha kwamba watu wanapata zile mbegu za kutosha na ili kwamba waweze kukuza chakula chao. Umeona? Na umesikia kwamba pia anataka kusimama ubunge. So ako na maono ya mbali. Na watu tayari wamesema kwamba, hey, kama unasema tufanye kwa upande wa ward level, then tunataka usonge juu juu, usonge majuu, usonge majuu. So hivi ndivyo mambo ilivyo, ndugu msikilizaji. So sote kwa pamoja kama wakazi wa kaunti ya Turkana tunahitaji ile support tu, support peke yake. Yeah? Support tu peke yake, na Turkana tuna uwezo. Mambo ni kalakala. So karibu tena katika sehemu yangu ya tatu, video yangu ya tatu ambayo nitakuwa nakuonesha vyakula vingine ambavyo amekuza yeye mwenyewe, yani MCA transforming Turkana to be a green place. Sawa, welcome to my next video, usicheze mbali.